Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga Albert Msando ameonya vitendo vya urasimu wa kuongeza bei kwenye miradi ambayo inafadhiliwa na taasisi zisizo za serikali, hali ambayo inaongeza gharama za ujenzi. Akizungumza na wananchi wa kata ya Kwamgwe, Kwezinga na Kwasunga kwenye ziara ya kukabidhiwa madarasa, matundu ya vyoo na vifaa tiba vilivyotolewa na shirika la World Vision Tanzania, Msando amesema lazima gharama ziwe chini ili kupata miradi mingi zaidi.
Unajua tunaposaidiwa yatima hadeki. Sisi hapa ni kama yatima tu, tunadekadeka nini? Si ndivyo? Wewe tuletee milioni 31, mimi nitakusaidia kupunguza gharama ili miradi yako ikamilike kwa gharama nafuu, uweze kufanya zaidi. Tutakupa 110% ya sapoti, miradi yako ikamilike kwa bei nafuu, kwa ubora na kwa wakati. Vitu vitatu. Kama sisi tunajenga kwa milioni 20 na tunaweka na madawati ya wanafunzi 45, basi na nyinyi naamini tukiwasaidia mtaweza kujenga hivyo hivyo. Tutapata savings, tutawaomba wafadhili tuzipeleke kwenye maeneo mengine kufikia malengo yetu ya usafi wa mazingira, afya na elimu.
Mwakilishi wa meneja World Vision kanda ya Mashariki Daniel Chuma amesema lengo la mradi huo ni kuboresha hali ya usafi kwa wanafunzi, lakini pia kuweka mazingira mazuri ya kufundisha na kusoma kwa watoto.
Ni matamanio yetu kwamba miradi hii ambayo tumeikabidhi leo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Handeni itasaidia sana kuboresha maisha ya watoto, hasa elimu. Lakini kikubwa tunachokitarajia kwa jamii yetu hii yote ya tarafa ya Mkumburu na pia kwa Msisi ni kuitunza miradi hii. Viongozi tunategemea walivyoipokea wataitunza miradi hii. Jamii wataipokea, wataitunza miradi hii vyema ili iwasaidie watoto wao wa sasa na wa baadaye.
Mratibu wa mradi wa World Vision kwa Msisi Victor Filemoni amesema licha ya vyoo pia wamekabidhi vifaa tiba kwa ajili ya zahanati na vituo vya afya kwenye eneo la mradi ili kusaidia wananchi wa hapo, kama anavyoeleza.
Matundu ya vyoo 16 ikiwemo vyumba viwili vya watoto wenye mahitaji maalum, na pia leo hii amepokea vifaa tiba ambavyo vimesambazwa kwenye zahanati 7 za tarafa ya Kwamsisi ambazo zitasaidia kuchangia kwenye huduma ya afya, sana sana kuboresha afya za kina mama na watoto.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Kwamgwe Sharifa Abebe kwa niaba ya wananchi amesema kuwa licha ya miradi ya elimu na afya, pia World Vision wamechimba visima vya maji, kero ambayo inasumbua maeneo mengi.
Tumechimbiwa visima viwili na World Vision kwa ufadhili wa World Vision. Kisima kimoja tumechimbiwa Bondo ambaye inafadhili Bondo na Kwamgwe, lakini World Vision tena wakatuchimbia kisima kingine ambaye kiko kwa Doya, ambaye kile kisima cha kwa Doya walivyokuja kufanya utafiti waliona maji yale yanaweza yakasambazwa kwa Doya iende mpaka kituo cha Ngogwe, itaenda mpaka Jambe Mgongola pamoja na Mto Mchafu. Tumefaidika sana.
Miradi hiyo imetekelezwa kwa mwaka wa fedha wa 2021/22 ambapo shirika hilo limejikita zaidi kusaidia watoto kupata elimu na haki zao za msingi.
Nyuma yangu ni moja ya vyoo vilivyokabidhiwa na shirika la World Vision hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, ambapo kata zaidi ya 4 zimenufaika na mradi huu. Kutoka kata ya Kwasunga wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.